Tanzania, Tanzania. Juzi Askofu Josephat Gwajima alipeana press release akalipua. Kwanza alianza hivi, labda sijui kama Watanzania mulipata wakati kumsikiliza Askofu Josephat Gwajima alipokuwa akipeana advice na akapeana maoni yake. Watanzania, kuna vile nataka mchangamuke, msikuwe kama masiwalala. Wakati Askofu Josephat Gwajima alikuwa anapeana advice, alianza na maandiko matakatifu, akasoma kitabu cha Proverbs. Kitabu cha Proverbs kwa Kiswahili kinaitwa Methali 29, ambayo ilisema ya kwamba ukionywa mara kwa mara na ukaweka shingo lako kuwa ngumu, finally maandiko matakatifu, usome Biblia ama Quran. Mama Samia Suluhu ni Muislamu, so angesoma Quran. Methali 29 inasema anayeonywa mara kwa mara anaweka shingo lake likawa ngumu, inasema atapotezwa ghafla na hakuna dawa yake. Yaani hakuna dawa yake. Mwenye ameonywa ni nani? Ni Mama Samia Suluhu. Angalia saa hii hata wananchi wa Tanzania wenyewe, ukiangalia kila mahali wanalia na kukuonya wewe. Juu ya nini? Huwezi ua watu wa wenyewe, huwezi umiza familia za wenyewe, huwezi lazimisha watu eti wewe unataka kuwa rais by force. So umeonywa mara sio moja, sio mara mbili, sio tatu, sio mara umekataa. So dawa yako ni kama hakuna. So wewe utapotezwa ghafla na dawa yako hakuna. Hakuna. Alipoongea yule mwanaume nilimtegea sana, nilimtegea sana kwa ndani. Ni mwanaume mwenye roho yake ndani kuna uzalendo wa haki wa ukweli ndani ya nchi ya Tanzania. Imagine Gwajima ni mwana CCM, lakini uliposikia anaongea, anaongea paka anatetea Tundu Lissu ambaye ndiyo chairman, mwenyekiti wa chama cha Chadema. Sasa alipoongea ile issue ya reforms, kama ulitegea wakati Gwajima aliongea juu ya issue ya reforms, alisema ya kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ni chawa wa rais. Wale makomishona watano wa tume ya uchaguzi ni machawa wa rais. Wanaosimamia uchaguzi wote machawa wa rais. Akauliza, hata kama ni wewe, hata kama ni wewe. Sasa hebu fikiria Mama Samia Suluhu, sasa iwe Tundu Lissu ndiye amechagua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Sometimes yani kanga na akili tegeanga watu. Hebu fikiria Tundu Lissu yeye ndiye achague peke yake, achague mwenyekiti wa uchaguzi, tume ya uchaguzi. Wale makamishna watano Tundu Lissu achague yeye, wasimamizi wale wa mikoa wote achague yeye. Huo uwanja wewe utaenda? Hiyo ndio swali aliuliza, huo uwanja utaenda? Namba 2, Mama Samia Suluhu umefunga kanisa ya Gwajima. Kanisa za Gwajima Tanzania siko 2,000 na siko na watu zaidi ya milioni 3. Kanisa ya Gwajima peke yake na watu milioni 3. Je, watakupigia kura? Kuna watu saa hii wameumia, wamepoteza wenzao, mandugu zao wameuawa, anko zao wameuawa, maanti zao wameuawa, makaka zao wameuawa. Watakupigia kura? Saa hii umefunga mwanaume wa wenyewe Tundu Lissu ako ndani, hajafanya makosa. Eti makosa ni kusimama na kusema hapana, hapa kuna makosa, hakuna vile njia wewe chagua watu wote, alafu sisi tuko hapo tu kama puppets.
Wakasema tufanye mabadiliko ndani ya sheria za tume ya uchaguzi, eti hiyo ndio makosa. Akasema kuna watu ambao ni wanachama wa CCM lakini marafiki wa chama cha Chadema. Ina maana saa hii wananchi wengi hata wenye wako wamevalia manguo na vitambaa na maleso za CCM wamejilazimisha pale ndani, roho yao haiko pale ndani, wako pale lakini macho yako nje, maana wameshindwa jinsi ya kuongea ukweli. Maana sasa lazima adanganye, afalie ngozi ya kondoo, ambayo ngozi ya kondoo ni hiyo chama cha CCM, lakini ndani yao sio wana CCM, watakupigia kura. Sasa unataka kulazimisha wananchi, hawakutaki uingie katika uongozini. Na aliomba Gwajima mwana CCM mzalendo wa Watanzania akasema achilia Tundu Lissu, alisema achilia Tundu Lissu. Mama Samia Suluhu achilia Tundu Lissu. Mbona sasa acha gani, acha gani ukamate mwenye mnang'ang'ana na yeye? Sasa utaenda kufanya nini? Utaenda kufanya nini? Hebu angalia, juzi ulifanya mchango wa 400 billion pesa za Tanzania, 400 billion. Wenye walikuwa wamekuchangia ni wanabiashara, tena wale wanafanya ufisadi, wafisadi ambao unataka ukichukua uendelee kuwa wafisadi zaidi, utumie kampuni zao kuiba pesa za wananchi wa Tanzania. Haya, hiyo kampeni ya 400 billion ni ya nini? Kwa sababu mwenye anafaa kuenda kupigana na yeye hayuko. Sasa pesa ni za nini? Hebu niambie. Sometimes kanga na akili. 400 billion ya kazi gani? Kwa sababu hakuna haja ya kampeni, maana mwenye mnang'ang'ania na yeye hakuna. Chama cha Chauma kile ni chama ni tawi la CCM. Kile ni kama chama chako wewe ndio na sponsor, wewe ndio mfadhili mkuu wa vyama ACT, Chauma na zinginezo zote, vyama vyote viko hapo pale, zingine ni vyama ambavyo vinafuatiliwa na chama cha CCM. Tunajua hiyo. Mpina ni chawa wako, umemtuma mkakosana mbele ya watu eti kuonekana kana kwamba ameenda kukupinga, lakini Chauma ni chama, ni tawi, ni branch ya CCM, ili waonekane kana kwamba mling'ang'ana, lakini ni miradi yenu. Chama ambacho ni chama cha upinzani ni chama cha Chadema ambacho kwa sasa hawatasimama kuwania ama kung'ang'ania kiti cha urais. Sasa kampeni ni ya nini? Utafanya kampeni ya nini? Unang'ang'ana na nani? Wacha kutupima akili bwana, tunawaelewa. Wacha kutupima akili. Wajinga walikufa kitambo, wajinga walikufa kitambo. Hata Watanzania wako na macho, wanaona. Usifikirie waoni, wanaona. Ni vile tu hawana uhuru wa kuongea. Nimekuambia ungepata Watanzania waongee ya ukweli ya ndani yao ungeshangaa, lakini kwa sababu umewanyima huo uhuru. Ukiongea ukweli ni kutekwa, kupotezwa. What reason? Sasa bilioni 400 mnafanyia nini? Kwa sababu saa hii mwenye angekuwa ni kiongozi mng'ang'anie naye ako ndani, umemkamata ako ndani, na wamesema kama chama cha Chadema hawataenda kinyang'anyiro cha 2025 Oktoba, hawasimami. So pesa unachangiza bilioni 400 za kazi gani? Kwa sababu hakuna kampeni. Haya, hata usipofanya kampeni, hata kama Chadema wangesimama washinde, hawangepewa tiketi, maana wewe ndio mkoloni mkubwa. Uongozi wote, kila kitu ya uchaguzi, tume ya uchaguzi ni machawa wa CCM. So ndio maana wamekataa watasimama. Ya mwisho, Bishop Josephat Gwajima alikuambia amekupea siku 10 ufungue kanisa. Mimi nimekupea siku 7 ufungue kanisa. Askofu Gwajima alikupea siku 10 ufungue kanisa. Mimi nimekupea siku 7 ufungue kanisa. Na alisema, Gwajima alisema kama hautafungua kanisa kati ya siku 10, tarehe 14 usiku atapasua atomic bomb yenye mpaka dunia mzima itashangaa. Mimi nimekupea siku 7 tangu leo, usipofungua kanisa za Gwajima tarehe 14 itakuwa ni atomic bomb, kutakuwa na mpasuko. Kumbuka ni mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Maana ya kiongea Tanzania ni kutekwa na kunyonga. Mawe yamesimamishwa na Mungu yaongee kwa niaba ya Watanzania. Thank you very much for following us. Like, comment and subscribe.